Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, mtu anayejenga msikiti kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah, Allah humjengea na yeye nyumba peponi. Sasa wako wenzetu ambao Allah kawapa uwezo, mtu mmoja tu angejitokeza akasema ili jengo niacheni mimi namaliza lote. Na maana ya maneno ya Mtume, mwenye kujenga kwa ajili ya Allah msikiti, hana maana kwamba analipwa yule anayejenga peke yake. Kama kuna jengo kama hili, pana zege zinamwagwa hapa, wewe ukajitolea mwenyewe ukagonga mawe ukapata angalau kipolo kimoja cha kokoto ukaleta pale zilipowekwa kokoto zako kwenye hilo jengo, kwenye akaunti yako unaendelea kupata thawabu mpaka jengo hili litakapoacha matumizi yake, na jengo huwa linakaa muda mrefu sana. Sasa kwa mtu muumini ambaye anategemea thawabu, na thawabu ndio zinazoenda kulipwa akhera tunakokwenda, basi hatupaswi kudharau vitu kama hivi. Kusikia pana mambo ya kheri yanafanyika, uwezo wa mtu mmoja kufanya haupo, basi tukijumuika pamoja wengi tunafanya jambo linakuwa muhimu sana. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kila mmoja akampa sababu yake ya kupatia riziki. Kwenye mbio zetu tutakachokipata tukatenga fungu kidogo, sema hichi natoa sadaka, Allah huwa anakubarikia kwa sadaka yako ile. Kwenye siku nyingine unapoenda kuchuma ukaona mambo yanaongezeka. Mtume amesema mali ya mtu haipungui kwa kutoa sadaka, isipokuwa ndo huwa inalelewa na inakuzwa. Lakini mali ya mtu huingia nuksi kwa kuacha kutoa sadaka. Kwa hiyo tutoe sadaka zetu kwenye jambo kama hili. Na aya tulizosomewa hapa ziko kwenye sura ya pili. Aya ya mwanzo aliyoisoma msomaji inasema, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu ghaniyun halim. Mfano wa mtu anayetoa sadaka yake kutoka moyoni kakusudia kupata radhi ya Allah, sadaka yake ile ni kama mfano wa mbegu. Haba ni mbegu ya nafaka yoyote ile. Tuchukulie mfano wa mpunga. Kapanda mtu chembe moja au chua ya mpunga. Katika kuchagua mchele wake apike, akakuta chua, yani mchele uliokuwa haujatwangika. Ile chua akaipanda mahala pazuri kwenye rutuba, ukaota mti wa mpunga. Mpunga ule ukakua mpaka ukafika kuzaa. Shuke moja la mpunga ule likatoa punje 100. Yeye aliweka moja akapata 100. Hivi ndo anavyolipa Allah. Na akasema wallahu yudhaifu liman yasha, na Allah huwa anamzidishia zaidi ya hiyo 100 kwa yule anayetaka kumzidishia. Wallahu ghaniyun halim, Allah ni mkwasi na ni mpole kwa waja wake. Kwa hiyo tunahamasishwa pia, mtu mwenye chake, umekwenda katika mahangaiko jana na leo, umepata riziki alhamdulillah, basi ukiamua kuiweka hapa hujaitupa, umeiweka hiyo mbele ya Allah. Na kwa mfano huo ulioambiwa moja yako utapata 100, na Allah si bakhili, analipa kama hivyo au kuliko hivyo. Ujue umeweka kitu ambacho kitaendelea kukua, kitaendelezwa, na siku ya malipo tunapokwenda unapata bora kuliko ulichokitoa. Maana Allah anasema analipa mara 10 mpaka 700, mpaka wengine wanaongezewa zaidi ya 700. Man hamma bihasanatin, mwenye kutia nia ya kufanya jambo jema, walam ya'malha, halafu asilifanye. Alikuwa anania nitafanya jambo fulani la kheri, halafu kuna mazingira yakamtokezea lile jambo asilifanye. Katabaha Allahu lahu indahu hasanatan kamila, Allah humuandikia mja wake huyo mbele yake jema kamili. Yani ukitia nia tu basi unaandikiwa thawabu moja. Wa in huwa hamma biha wa amilaha, na ikiwa mtu katia nia ya kufanya jambo la kheri alafu akalifanya kama alivyonuia, katabaha Allahu lahu indahu ashara hasanati, Allah humuandikia mema 10, moja kwa 10, ila sab'i mi'ati dhaifin, mwingine anazidishiwa mpaka kwenye nyongeza ya 700, 10 mpaka 700, ila adhaafin kathira, na wengine wanazidishiwa zaidi ya 700. Hii kuzidishiwa inategemeana na ikhlasi ya mtu. Tunaweza tukafanya watu watatu jambo moja, lakini tukapata malipo tofauti kutegemeana na uzuri wa nia ya mfanyaji wa jambo. Kwa hiyo tuwe na nia nzuri, tutegemee tunachokifanya hapa ndo tumekiweka, tutakikuta mbele ya Allah kikiwa na malipo bora zaidi. Tunataka tujaribu kadiri inavyowezekana kwa uwezo wetu wote tulionao, tujitahidi tusukume ili jengo letu liende katika kukamilika. Matumizi ya jengo hili ni mambo ya kheri. Hapa ni mahala anapoadhimishwa Allah, unakuwa umeiweka mahala pazuri na salama mali yako, na siku ya Kiyama tunakokwenda unakuta ujira wako mkubwa biidhnillahi taala. Kwa hiyo nisirefushe wakati, niwaachie wahusika waendeleze na ratiba ya kukamilisha jambo letu hili insha Allah taala.
Naam, baada ya miongozo hiyo ambayo tumeipokea kwa Sheikh, sasa wakati umewadia wa kufanya kile ambacho tulikidhamiria na tumekumbushwa, na vyombo vya kuingiza visimbazi tayari vimegawiwa katika maeneo tofauti. Mpaka sasa hivi tuna ndoo 5 hapa, ya laiti ndoo 6. Zote hizo zikifika nusu tu ya ndoo, jengo litasimama moja kwa moja inshallah. Na naomba wahudumu waongeze kule kwa kina mama, kwa sababu wako wengi na wamekuja leo kingine kuhusiana kwa taarifa niliyopata kuhusiana na mchango. Kwa hivyo leo kutokana na muda hatutakuwa na magrupu zaidi, yani watoto, watu wazima, wanaume, wanawake. Leo itakuwa muda wetu hautoshi, lakini insha Allah taala watakuwepo wanawake na ndoo zao na wanaume ndoo zao, angalau zijulikane majinsia mbili hizi, wanawake wamechangia kiasi gani na wanaume kiasi gani.
Kutana mchana huu wa jioni hapa, hali ya kuwa sote ni wazima. Allah atubariki, na wale ambao walikuwa wagonjwa Mungu awafanyie wepesi inshallah. Kwa juhudi zetu tuwaombee dua pamoja na rehma za maulama wetu ambao tuliokuwa nao hapa, basi tuna matarajio makubwa kwamba tutafikia hatua ya mafanikio mazuri. Kwanza, baada ya utangulizi huo, ndugu viongozi, mgeni wetu mwalimu, pamoja na ugeni wote uliokuwepo hapa, ndugu viongozi, ndugu wananchi, ndugu raia kiujumla, baada ya utangulizi huo niliokwisha kuzungumza, niwaombe radhi sana kutokana kwanza na pengine na vazi nililovaa leo, kwa sababu ni mambo ya kishtukiza, nilikuwa sijapata taarifa, nimepata taarifa hivi ghafla. Nimesema vyovyote vilivyo ndio dharura, dharura huwa haiepukiki. Kwa hiyo nimesema na mimi nipate japo muda mchache niweze kuja kuungana na wenzangu, nisije nikawa na kwa kweli na mimi nimekosa nafasi hii, kwa sababu binadamu tunategemeana. Mimi leo niko hapa, lakini kesho takuwa pengine na nyewe mko hapa, lakini binadamu tunaishi kwa kutegemeana. Baada ya utangulizi huo na maelezo hayo, kwanza nimefurahi sana jamani kuweza kuona kwamba viongozi wetu bado tukali na uchungu wa dini yetu na kuweza kusimamia harakati ambazo zitakazoweza kutusaidia hapa duniani na kesho tuendako kwa Mungu. Kwa hiyo kwa hili niseme tu kwamba tusije tukakata tamaa, na kila tutakayekuwa tunamuona kwamba atakuwa na msaada juu ya hili, basi tusiache kumwambia na tusiache kumuelezea, ili na yeye aweze kujijengea Mazingira mazima kwa ajili ya ahera yake. Baada ya taarifa hiyo ya maelezo hayo, kuna kitu kimoja haizuru nitakizungumza mwisho baada ya dakika hii moja ambayo natarajia kuzungumza hapa. Kama nilivyokwisha kusema kwamba leo mazingira hayakuwa mambo vizuri, lakini kwa ile kishtukiza naahidi kwamba kwa kiharaka haraka tukijaliwa inshallah tutachangia shilingi 200,000 inshallah. Baada
Takbir!
lakini sasa bahati njema kutokana na mazingira ambayo niliyokuwa nayo hapa, itabidi kama baadaye nitazungumza na uongozi zitapatikana shilingi 200,000 inshallah kwa kiharaka haraka inshallah. Kwa sasa hivi tutatoa shilingi 30,000 tu zilizomo mfukoni, lakini shilingi 200,000 zinakuja tukijaliwa inshallah. Baada ya maelezo hayo jamani, inshallah kesho tunawatangazia mkutano ambao utakaofanyika Kendwa kwa ajili ya maandalizi ya Ramadhani, pamoja wenyeji wetu wote, pamoja na wageni wetu wote. Kuna wengine mama ntilie mara huwa wanafanya njia za kujificha. Kwa hiyo kesho tunawaomba pia, na baadaye huenda gari la matangazo likapita kwa ajili ya kuweza kutoa taarifa za mwaliko wa mkutano huo. Baada ya taarifa hiyo inshallah, Mheshimiwa Mwalimu, mimi nisiende mbali, nifikie hapo, lakini kiufupi baadaye nahitaji taarifa ya kijana gani atanifuata kuja kufuata huo mzigo. Inshallah sasa hivi naomba kuwasilisha 30,000 hiyo hapo.
Asante, asante Mheshimiwa Sheha, tuko tayari kuzipokea 30,000 ndani ya mikono yetu, halafu vile vile na hizo tutafuatilia zilizobaki. Wala usijali Mheshimiwa Sheha, na mavazi yaliyokuja mbona na mazuri na muhimu mshiko tu.
Kwa hiyo bwana inshallah mimi sasa hivi naomba bwana mnipe.
Asante, asante, tumekuruhusu. Mheshimiwa kaomba ruksa ya kuondoka, huku anaondoka vizuri akiwa ameweka 30,000 na huku akiwa ameahidi 200,000 za Tanzania moja kwa moja zinatolewa dakika yote kutoka hapa akifika nyumbani inshallah tutazifuatilia. Jazakallahu khair, asante sana, karibu sana. Haya, tunazidi kuendelea katika jambo la kukusanya michango. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu,
Mwalimu, ninaweza nikaondoka? Aisha.
matokeo halisi ya mchango wetu baada ya kikiri kakara baada ya weka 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 kidogo katika ndoo, wahusika wanatufahamisha kwamba tumekusanya jumla ya 1,736,39,300. 1,739,300. 1,739,300. Masha Allah, Masha Allah. Mimi mwenyewe nilikuwa na hofu leo hatutafika kiwango hiki, lakini Allah ametufikisha. Watu wakubwa wanasema bandu bandu humaliza, haba na haba hujaza, kinga na kinga ndiyo moto, mwanao na mwana mwezio ndio. Asante, asante sana. Hiyo ni mithali ya wazazi wetu. Kwa hivyo tunawashukuru wote ambao wameshiriki kwenye zoezi hili, na tunawaomba wasichoke tunapowaita waje tena, wasimame na wasimame na wasimame. Na shukrani za pekee za yule muhamasishaji wa mtu kwa mtu, Allah ambariki na vile vile amzidishie umri mwema kwa kutumia katika dini na kuhamasisha watu katika mambo ya kheri. Lakini ya kivingine na kipekee wageni wetu ambao wametufikia hapa kutoka mjini kutunga mkono hawachoki, wakiongozwa na shekhe wetu Mselem hachoki. Hii kama ilivyotajwa ni mara ya pili, na kuna maajabu makubwa kila siku ya harambee ya Mwambale mvua inashuka. Ni dalili ya kheri. Yaani siku zote ambazo tunafanya harambee mvua inashuka, na hii ilikuwa ni dalili ya ushindi katika vita vya mwanzo vya Badri, vita wa mwaka wa pili wa Hijiria. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, na tukateremsha juu yenu mvua kutoka juu, mvua lengo na madhumuni liyutahhirakum bih, ili kutakaseni na kila aina uchofu wa ndani ya nyoyo zenu na ule wasiwasi wa sheitani.
Lakini baada liyutahhirakum bih wa yudhhiba ankum rijza shaitan, na atoe ule wasiwasi wa shetani uliokuwa unaanza kuingia ndani ya nyoyo zenu. Lakini tena wayuthabbita bihi al-aqdam. Jambo la tatu, kazi ya mvua ile. Insha Allah tunamwomba Allah kama ambavyo kazi ya mvua iliyoshuka kwenye vita vya Badri iwe ni sababu vile vile na sisi tuwe ni wenye kuondoshewa kila athari zile za kishetani, lakini pia Allah tuthibitishe kwenye nyao zetu katika haki na katika Uislamu. Mpaka hapa tunasema tunakushukuruni sana na karibuni tena, na zoezi letu tutakuwa limesita hapa inshallah. Turudi nyumbani kwa ajili ya majukumu mengine, huku tukijiandaa michango yetu tuje tuikusanye tena. Tutaenda hivi hivi mpaka jengo letu litamaliza kwa uwezo wa Allah. Kila siku tutakuwa na fikra mpya mpya, lakini ya kukusanya tu mapato ili tuweze kukamilisha jengo hili, tuanze mengine na mengine, kwani Waislamu tunahitaji mambo mengi, sio haya tu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mimi mtangazaji wenu naondoka kihivyo, tunakushukuruni sana. Tutaonana katika tukio jingine kama hili hapa au pengine inshallah Allah akituweka hai na uzima. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa jazakumullahu khair.
Assalamu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Haji Imani, bila shaka zoezi hapa lilikuwa ni swala zima la mchango kwa ajili ya msikiti huu, lakini una wito gani hasa kwa Waislamu?
Wito wangu kwa Waislamu, kila ambaye atapata bahati ya kuona klipu yetu ambayo itarushwa katika YouTube, basi insha Allah atutazame kwa jicho la rehma, ikiwa yeye mwenyewe binafsi au kuichukua fikra hii na kumhadithia kila yule ambaye anahisi anaweza kuchangia jambo hili la kheri, awe pamoja nasi, na insha Allah Allah atampa kila la kheri duniani na akhira endapo atashirikiana na watu wa kheri insha Allah.
Tuna kawaida sisi Waislamu, hasa niseme visiwani Zanzibar, kwamba aghlabu ya mambo yetu tunategemea zaidi wafadhili, kwamba watujengee misikiti, watujengee madrasa. Lakini je, kama sisi wenyewe Waislamu tukiamua, kuna chochote ambacho mbele Allah tabaraka wa taala tunakipata?
Naam, kwanza niseme tu kwamba kuna uwezekano mkubwa kabisa wa kuweza kujenga majengo yetu ya Kiislamu bila hata wafadhili wale ambao wanaojulikana full ufadhili. Hata sisi wenyewe tunaweza kukusanya nguvu zetu, fikra zetu, michango yetu na tukajenga kitu watu wakakishangaa. Na haya kwa huku kwetu kaskazini ni maalumu sana, maalumu kabisa. Mambo mengi unayoona yamesimama kama majengo ya madaris au misikiti, mara nyingi huwa hatupati wafadhili moja kwa moja. Mtindo kama huu ndio unaotupeleka katika hili, lakini vile vile tunampa tumaini kwa yule ambaye anayechangia pesa yake, naam, anapata malipo makubwa kabisa, na huenda atakwenda kukuta thawabu za kujenga msikiti. Kumbe kajenga, katoa nondo moja, au fedha yake ilikuwa na thamani ya nondo moja, lakini kwa ile ghera yake Allah akamwandikia kajenga msikiti mzima. Kwa hivyo na sisi ambao tunachangia kidogo kidogo, basi hatujapoteza kabisa kabisa, na tumefungua milango ya riziki. Wewe leo ukijitathmini, kesho utapata riziki nyingi kuliko ulichokitoa leo insha Allah. Kwa hiyo tunapata sana.
Mwambale.
Mwambale. Labda mimi ningekuwa na swali moja tu katika ujenzi wa msikiti huu ambao unaendelea sasa hivi, lakini labda una tafsiri gani kwa mwaliko wa Sheikh Mselem katika kijiji hichi cha Mwambale mara mbili na zote akahudhuria, una kipi labda cha kuzungumza?
Wallahi mwaliko unakuwa mzuri kama kawaida, mzuri wa kutosha, kwa sababu unapokuja anapoalikwa huyu shekhe, basi sisi hapa tunafurahika na wenzetu vijiji kutoka mbali mbali pia navyo vinahudhuria hapa kwa sababu ya wito wa kwamba pamesikia kama kuna kuja Shekhe Mselemu. Kwa hiyo basi tunafurahika, tunafarijika vizuri tu sisi wazee wetu, watoto wetu, yani takriban sote tu kwa jumla inshallah.
Kwa mujibu wa msikiti ambapo sasa unaendelea katika ujenzi wake, labda mna matumaini gani hasa,
Matumaini tunatarajia kuendelea vizuri tu kwamba tutafikia mahali ambapo kwamba tulipotarajia insha Allah.
na una wito gani kwa Waislamu wengine ambao hawajai kufika na labda pengine katika kile ambacho kinahitajika katika msikiti, wito wako ni upi?
Wito wangu kwa Waislamu ambao kwamba anaye uwezo basi Allah amjalile atufikishe hapa, atufikishie na sisi tufurahike, tufarijike pamoja na wazee wetu na watoto wetu insha Allah.
Asante sana, shukran.
Asante sana insha Allah, asante.
Asante mtazamaji, ni miongoni mwa viongozi wa msikiti huu na wanaharakati katika msikiti huu ambapo upo Mwambale, na mwaliko wao kama hivyo ambavyo wameleta kwamba unahitajika kufika hapa ili uweze kusaidia katika msikiti huu. Shukran, jazakumullah khair.
Na mimi hata nafikiria hata 50 wana kama 50 wana.